Several time na kuona unapitaga hapa mtaani, lakini nilikuwa najiuliza ni siku gani nitakupata ili tuweze kuzungumza, lakini kwa sababu leo umenipa chance all time, just I want to talk with you. Na kitu cha msingi ambacho nataka nikwambie, I think umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Sijakuelewa.
Nachomaanisha kwamba natamani nikuoe kama utakubali, au wewe unasemaje au unaonaje?
Pia mno, umeshawahi kaka.
Kwa unachomaanisha kwamba kuna mtu tayari ashakuwahi?
Ni mke wa mtu.
Mbona mimi hapa mtaani nakuona hapa mwenyewe tu, sijawahi kuona unapita na mtu, labda sijawahi kuwa mbona sijawahi kusikia taarifa zako kwamba umeshaolewa na nini.
Kakangu, nimekwambia nimeshaolewa.
Na mimi nakujua, nakufahamu vizuri hapa mtaani.
Wewe elewa hivyo, nimeshaolewa.
Na sasa utaniaminishaje kwamba ushaolewa wakati mimi nakujua vizuri?
Kakangu, naona kama unaniharibia muda.
Zigo hilo linaondoka. Nitakutafuta tu.
Umeamkaje mke wangu?
Salama, shikamoo mume wangu.
Ah, marahaba, unaendeleaje?
Vizuri za asubuhi.
Salama isi. Vipi mdogo wangu?
Salama tu kaka.
Ah, naona tumbo limerudi ndani.
Kaka, ndo hivyo njaa.
Aise, pole.
Asante.
Ah, mke wangu, chai haijawa tayari hata huko.
Tayari.
Maana nataka niende kazini. Chai yenyewe imekuja. Kuhusu yule mama wa jana niliyokuambia, nataka nipigie simu. Maana naona kama ananidharau, anataka kuninyang'anya hela zangu.
Shikamoo bosi.
Marahaba, hujambo, umeamkaje?
Shikamoo dada.
Uko vizuri?
Eh.
Unaendeleaje?
Safi.
Baadaye nitahitaji mazungumzo na wewe kidogo.
Haya.
Ah, ngoja nimpigie yule mama niongee naye wife.
Ongea naye.
Sawa, unajua ananidharau mno.
Basi.
Nione kama
Ongea naye.
ananipa hela yangu. Unajua watu wengine wanadharau.
Siku zote hizo hajakupa hela.
Anadharau. Halo. Halo, we mama.
Halo.
Za asubuhi.
Salama babu.
Yaani cha habari hamna, labda hapa ni dharau. Yaani ujana uliniambia hela zangu natuma na kusikiliza.
Nilikwama kidogo ila kwa leo hela nimeshaipata.
Mama, cha kukwama hamna. Maana ulivyokuja hapa kuniambia utakwama. Uliniambia baada ya siku 3 nakuletea hela yako. Sasa hivi ni wiki moja na siku 5.
Najua nipata vizuri, ila usijali hela nitafanya nitakupa leo.
Ah,
Nitakuletea.
yani hela kama imelala kwangu kwa sababu najua hela ninapokupa inabidi irudi ikazae.
Nimemaliza shida.
Ah, nimemaliza. Yaani sina maongezi mengi sasa hapo, nataka unipe hela yangu. Bye.
Sawa, ngoja ni
Huyu mwanamke anazingua. Yaani wife, mwanamke anazingua wife. Yaani mpaka sasa hivi anakatalia hela yangu. Yaani hajui nilikoitoa tu.
Siku zote hizo sasa ameshakupa.
Hajanipa. Mdogo wangu inabidi useme tunavyozunguka na hela ile. Hela inatupa shida mno.
Ni kweli kaka.
Sasa tafanyaje? Yaani wife napambana. Yaani sasa hivi nilimpa siku 3. Siku 3 ni wiki moja na siku 5. Huwa hela zinachanganya sana. Huyu mama ni rafiki yangu mno.
Eh, nakuwa na changamoto ndio hivyo.
Nilimkopesha hela tena ikataka. Ah, sasa tutafanyaje? Lakini atanipa zangu. Zile nimetafuta mwenyewe.
Nimekwambia nakuletea.
Halete sasa, analeta mpaka lini? Sasa hivi nilimpa siku 3. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba na siku 5.
Wewe vumilia tu.
Siwezi kuvumilia. Inabidi yani hapa niwahi niende kazini maana muda wa kazi huu.
Muda wa kazi.
Na leo unaona nimechelewa kidogo.
Poa. Niko poa. Sawa. Mimi nakujua wewe.
Unajua uliniona wapi?
Mimi nakujua.
Udogo vipi?
Jua.
Wewe uliniona wapi?
Mimi nakujua.
Achana na mtoto cheza.
Dogo vipi?
Poa tu.
Ni kama muuni wewe.
Ah, mimi sio muuni babangu. Mimi nimekuja tu kuangalia. Unajua michezo ya karata unasema eti inakatazwaga hiyo.
Wewe ni akasa. Kama inakataza kwani umekuja? Wewe vipi? Hebu potea hapa.
Mimi napotea. Sasa mimi naangalia mnavyocheza. Sasa mimi mnavyocheza.
Hebu nenda. Achana na dogo, achana na dogo. Hebu cheza. Tuendelee maisha.
Ai jamani.
Udogo wa wapi yule lakini? Potea nenda.
Haya barida, mimi napotea.
Sio sisi.
Wacheza. Ah, nakuona maji.
Ah, naam boss.
Vipi?
Karibu boss.
Kama kawa.
Karibu tupo boss.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Vipi toto? Nakuona umetulia hapa.
Shikamoo boss.
Marhaba, ujambo? Kazi inaenda?
Kazi inaenda.
Hapo unyama isihakikisha mnachapa kazi, unaelewa?
Ndio boss.
Vipi?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo aisee. Za huko nyumbani?
Ah, huko nyumbani sasa tujambo.
Eti eh? Najua umetoka kanisani umetuombea.
Ah, nishakuombea, kwani siombee? Najua vijana wangu mko site mnachapa kazi.
Ah, hapo ni sawa. Ndio maana mimi nakuamini bosi wangu.
Si ndio hivyo, si unaelewa? Lakini mwe mnajitahidi hata siku moja moja mnasali.
Sawa bosi, usijali. Si unajua
Mnatoa siku moja moja mnaenda kanisani. Si unaelewa tena?
Sisi ni
Mungu ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa hakikisha au nitakuwa nawapa siku ofa ya kila Jumapili.
Ah, hapo itakuwa ni jambo sana bosi.
Si ndio hivyo? Jumapili angalau mnaingia wapi? Church. Hizi kazi zipo. Tunakufa hivi tunaviacha. Kwa lazima tufike muda hata Jumapili tunaingia kanisani.
Yaani bosi unajua nini? Au tukuongeze mitano ya kuishi, tukupe tena mitano mingine.
Ah, hapana, mitano achana nayo.
Eh?
Mitano hiyo Mungu atalipa tu kama anataka. Tunaelewa tena?
Ila mimi nakuongezea mitano tena.
Mitano umenipa?
Nimekupa mitano.
Haina shida hata kama umenipa mitano. Haina noma.
Haya sawa bosi, ngoja mimi niendelee na kazi. Karibu bosi.
Lakini mbona naona mzigo kama vile upungui pungui, kuna shida?
Nao. Ah, mzigo shida hamna.
Naona kuna mzigo bado inaendelea endelea hivi.
Shida hamna kwa sababu Todi, daftari la wateja liko wapi?
Hivi nimeleta nini hichi? Au mandazi kwanza nikacheki. Hey, inaweza kuwa humu napata vitu vya kula huku. Ni hela hivi kweli? Ai, ti, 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 ti. Kuna nini humu? Hey. Kuna vyombo vingi kweli aisee. He. He, he. Simisimbazi. Narudisha kwanza. Ni kubwa hivi haifungiki. Kwanza nikaenda kwa hesabu.
Wao wanachukua umesahau.
Ulikuwa umeshawaandika wale wateja ambao walikuja
Ushawaandika.
Kwa ulikuwa umewaandika ambao wana kuja watakuwa kuja kufuata mzigo manake, sio?
Nishawaandika hiyo.
Ambao wameshamaliza wote, wameshalipia.
Wote.
Wamesema wanakuja lini?
Yaani hapo wamesema wanakuja kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Sasa ndio maana tukaviandaa vifaa vyao tukaviweka hapo. Maana kazi yao tulikuwa tumeshaimaliza.
Basi haina noma.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa nina oda.
Naam.
Na nimepata oda nyingine kwa nataka tuifanye hii kazi, sio? Kuna mteja mmoja amenipigia simu hapa, amenicheki akaniambia kwamba anahitaji tumtengenezee masofa, sio? Anahitaji viti kama vitatu vinne hivi, anataka na bedi moja. Ushaelewa? Kwa masofa ni kama matano, amesema anahitaji masofa matano, anahitaji viti vinne, lakini na kitanda kimoja. Sasa hiyo oda nataka niwape tuitengeneze, lakini nataka ifanyike angalau kwa nini? Kwa wiki moja. Hiyo wiki sijui kama tutakuwa tushamaliza hizo process zote, ili nimwambie kwamba baada ya wiki moja anaweza kuja kuchukua mzigo wake hapo. Inawezekana?
Hapo bosi inawezekana.
Inawezekana.
Ila sasa vitu vile ni vingi sana. Hapo kwa nini usifanye tu na wiki mbili?
Kwa hiyo unamaanisha ndani ya wiki mbili tunaweza tukawa tumemaliza kila kitu.
Wiki mbili ni uhakika.
Uhakika kabisa.
Uhakika kabisa bosi.
Kwa hiyo mimi nikimwahidi mteja wangu kwamba ndani ya wiki mbili kila kitu atakuta kishakamilika.
Yeah.
Hakuna shida yoyote.
Yaani hapo umemaliza kabisa bosi. Hapo cha kufanya tu ni kusema kwamba je, amekuachia advance.
Of course hatuwezi fanya kazi hivi, tunaelewa tena. Lazima kwanza atuachie nusu, tuendelee na kazi kwa sababu kuna vifaa vinahitajika, lazima tununue vifaa nini kwa ajili ya kuanzia.
Kama ametoa advance hapo ni sawa. Maana kitu cha advance ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kuliko mambo mengine.
Yaani hiyo uhakika lazima tunaanza na advance. Si unaelewa tena? Yaani bila advance hatuwezi kufanya kitu chochote.
Hiyo sijui mimi nachukua shule, sijui nampa mama, sijui nampa baba. Hey, je. Sasa hapo sijui ndo nifanye nini kabisa. Sasa hapo sijui ndo nafanya nini. Hey, na ilivyo mingi hivi, kwanza nikairudisha kwenye mhimili wake. Hivi wasa wataniona kweli? Yaani hii inatosha ikae kama ilivyo. Sasa hapa nianze kupanga. Hii hela nichukue nyumbani kweli? Nisifanye hivyo. Hii hela nitafanyaje? Hii hela nitaifanyaje sasa? Nichukue nyumbani, sijui ni unatoa kidogo kidogo na kula. Ah, tena Msimbazi natoa mmoja, nenda dukani pale nakula mandazi ya 5,000, narudi nyumbani kama nimeshiba, ukiwa ushapika ugali wangu. Sasa hii hela au nichukue shuleni. Sasa hapa
Nimekuangalia kutokea yani tangia niko kule na kuangalia. Leta hizo hela dogo. Unaficha nini huko dogo?
Chochote.
Leta dogo.
Sifichi chochote.
Dogo. Naomba hizo hela. Naomba.
Hela nimeagizwa, sio yangu hela.
Nimeagizwa. Nimeagizwa. Na nani?
Nimetumwa na baba.
Dogo nakuwa sasa, nakuua. Nakuua. Naomba hizo hela.
Nakwambia hivi.
Naomba dogo, naomba. Naomba dogo.
Nakwambia hivi hata uniue mimi sikupi hela. Nimeagizwa.
Sasa dogo nakuua, nakuua dogo.
Huyu mama huyu. Je, nimtwangie leo kwa sababu ni mazoea. Haya ni mazoea. Cha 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 cha. Wewe mama. Sijaona mtu yoyote. Hivi unanichukuliaje lakini?
Mbona nimemwagiza muda? Yaani ameshafika muda mrefu.
Lakini wewe unanichukulia mimi hiyo sitaki kuisikia. Maana mimi unanichukuliaje au unataka kuiona sura yangu?
Jamani, sio hivyo bana kaka. Wewe usijali, wewe ishamtuma mtoto, muda sio mrefu anafika.
Nitageuza sura kwa muda mfupi sana, utaniona mimi mbaya.
Nayo tena.
Nataka hela yangu kwa haraka.
Hatima yangu ni nyumbani naishi na mdogo wangu, kazi nayo nimefukuzwa, sijui nitaenda wapi. Sina pa kwenda, naishi na mdogo wangu, shule nayo kaiacha. Oh, ndani pesa nayo hatuna, kodi ya nyumba imekwisha, nawaza nifanye nini? Oh, hatima yangu, hatima yangu.